Ya uongozi, tusafiri na watu ambao wataenda na sisi hadi mwisho. Kulikuwa na watu hapa wanakuja hapa, sijui NASA yule, sijui NASA huyu, sijui NASA wale, mwishowe wao ndio wakanaswa. Si wao ndio walinaswa? Wakawaambia mnaenda Canaan. Si mlikuwa mnaambiwa mnaenda Canaan? Mwishowe wao ndio wameingia Canaan, ninyi mmebaki jangwani. Mnataka kuenda safari kama hiyo? Sasa mnaambiwa sijui tuazimie, kesho mtashtuka imekuwa kuzimia. So watu ya Dungosi, huyu jamaa amefanya mambo, na anaposema tutabadilisha Kenya, ni ukweli atabadilisha Kenya. Na hapa Busia, sisi watu wa Busia tumeamua hatutaenda tena safari ambayo haina sababu. Tutatembea na Hustler. Tuko ndani ya hii Hustler movement.
Mimi nataka tubadilishe hii Kenya. Uchumi imekuwa ikipangwa na huko juu, inaitwa trickle down economic model. Inafaidi watu wachache, ati hawa watu wachache watatuonea huruma, wakuje wasaidie wale wako chini. Mumengojea miaka 50, mumepata wa kutoka juu wamekuja kuhurumia mimi hapa chini? Ndio tunasema mwaka huu hatuwezi kuendelea na mfumo wa uchumi inaitwa trickle down. Imefaidi watu wachache. Hawa watu wachache wamekuwa na pesa mingi, wameshikwa na kiburi na madharau, hata saa hizi wanataka kutuchagulia viongozi. Safari hii mimi ninasema tunapindua economic model iwe ya bottom up. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi watu wa Murumba, mimi nataka niwaulize, mnataka ati tuendelee kungojea uchumi iko juu, ati watu watuonee huruma, pengine watufikishie hapa chini? Si tubadilishe? Si tupindue? Tuanze hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo yenu kwanza hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu ya bottom up, bottom. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na ndio mimi nataka niwaambie wala marafiki zetu, sisi tunaheshimu kila mtu, na mimi kwanza naheshimu kila mtu. Si mimi, mnajua mimi nilifanya kampeni ya ODM hapa 2007? Si nilifanyia Bwana Kitendawili? Si nilifanyia yeye kampeni mpaka akakuwa prime minister? Si nimefanya kampeni ya Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Saa hizi mimi nimesema nitafanya kampeni ya hawa mahustler mpaka kila mtu aweke pesa kwa mfuko, ama akuwe na kazi, ama afanye biashara. Kwani mimi nauliza nyinyi, kwani iko makosa tukisaidia hawa watu wa chini? Iko makosa? Na Kenya hii nataka niwaombe kwa unyenyekevu. We have the opportunity to make the government we want, and a government that understands and listen to the ordinary issues of ordinary people. Nyinyi tunaelewana? Tuko pamoja watu wa Dongozi? Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Hii Kenya watu wachache wameiteka nyara. Ati wanataka tuendelee na mfumo wa uchumi ambayo inafaidi watu wachache. Ndio hawa wamepata kiburi na madharau, wanaketi kwa hoteli wanasema wanataka kutuchagulia viongozi. Mimi nimesema mwaka huu, hiyo mfumo ya uchumi tumeendesha kwa miaka 50 inaitwa trickle down. Mwaka huu tunaipindua, tunaanza na bottom up, tuende up. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tuendelee na mfumo wa uchumi ambayo inafaidi watu wachache, ati nyinyi wengine hapa chini muhangaike? Si hii mfumo wa uchumi tuipindue, tuibadilishe, tuanze na hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza, tuwaondoe kwa Fuliza na tuwaokoe kwa mashylock hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, yani bottom up.
Wacha nione watu wa bottom up hapa, watu wa bottom up, bottom. We are not retreating. We will not accept a few people out of contempt and out of a lot of pride and out of a lot of arrogance to decide for us who the leader of Kenya is going to be. We will not accept that you want to impose an imperial president on Kenya, that you want to change the constitution so that we can have an imperial president who controls the legislature through appointments, who controls the judiciary through the ombudsman, and who controls the executive. We will not accept. We will elect a president who is the servant of all Kenyans. We are not going to accept a monarch in Kenya. We are saying the people of Kenya in their entirety will elect a president in Kenya. A few people out of arrogance and out of contempt cannot elect a president for us. It doesn't matter how much money they have. Unajua sasa kwa sababu tumewashinda pande zote, sasa wanasema ati wanataka kutupanga kwa vyama ya kabila. Ati enda chama hiyo, tengeneza chama ya kijiji, tengeneza chama ya kona, tengeneza chama ya kabila ile. Sisi tumewaambia tuko na chama kimoja ya mahasla wote. Chama ya kazi ni kazi. Ama namna gani? Kwa sababu ndugu zangu watu wa Nambale, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Kwa chama ya mahasla wote ambaye itaunganisha Kenya yote. Saa hizi nikiongea na nyinyi, wabunge ambao wameungana na UDA ni wabunge 160. Tunafuatwa na chama ya ODM iko na wabunge 70. Nyinyi mnanielewa? Na Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Na waomba watu wa Nambale msibaki nyuma, twende pamoja tuunde serikali ambayo itapanga ajira ya hawa vijana, itapanga mambo ya biashara yenu, na itapanga mambo ya kilimo na mambo ya universal health coverage, ndio tuwe na Kenya ya usawa, tuache Kenya ya ubaguzi. Ama namna gani my friends? Waulile. Tunaelewana?
Tulisema hii team ndio itaunda serikali. Wengine wakakataa, wakatutusi. Sasa wale walitutusi saa hii ndio wameingia ndani. Ndio sasa wanasema brother this, sijui ni ndugu yangu. Sasa si mnaona hiyo unafiki? Na sisi tunajua wamengojea tena. Wamengojea tena huyu jamaa we rais, tena watafuta handshake ingine. Lakini sisi tumewaonea 7D, tumewaonea mbali sana.
Aya. Hamjambo. Budalangi mulembe. Muli moyo. Muli balamu. Musangalile. Mwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mimi naona mko chonjo mbaya sana. Basi wangwana, watu wa Budalangi ya Kenya, na niliwaambia huyu shujaa anaitwa Ababu Namwamba. Tutatembea na yeye. Wapi watu wa bottom up hapa nione? Ni kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla.
Asalala. Tumekubaliana jameni? Tunatembea pamoja safari hii. Mutanipatia mjumbe wa UDA. Tumekubaliana, tumekubaliana. Asante sana na nawapenda sana.